Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa niseme shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu za Nyundo TV. Pili niseme shukrani na asante sana sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe hupaswi kubaki nyuma. Wakati tunapokuwa tunatazama hapo video yako, kuna sehemu nyekundu chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa maandishi alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa hiyo alama kengele. Na kitu tunachokufanya hivyo tu kama tutakuwa tayari kabisa kujihakikishia kuwa kwanza kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, ni beautiful day, beautiful day, siku ya tarehe 28 mwezi wa 5 2021, siku design kama ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Sisi tunaita ni Rumble in Dar, yani siku ambayo inajulikana kwa jina la Rumble in Dar, ambapo wapenzi wa ngumi, wapenzi wa masumbwi, wapenzi wa vitu fulani hivi vya makonde, siku ya leo nakwenda kutazama ule mtanange au mpambano mkali kabisa ambao utapigwa dhidi ya Mwakinyo, mpiganaji kutoka Tanzania. Kama unafahamu kwamba ni mmoja ya wapiganaji ambao wanafanya vizuri sana, ambapo anakwenda kuchuana vikali sana na Mayala, yani mpiganaji mwingine kutoka Afrika. Yes, huu ni mpambano wa super weight, ya maana kwamba ni mpambano wa uzito wa kati, ambapo design kama mpambano unapigwa kwenye uwanja wa Next Door Arena pale, na design kama washabiki wameshakuwa wengi sana kwenye uwanja ambao wanakwenda kushuhudia kwamba nani ataibuka king'ara, na watu wengi sana ambao wamekwenda kushuhudia ni Watanzania. Watanzania kama wanafahamu kwamba Mwakinyo ndiye mtu ambaye anaongoza kwa vikombe vingi, ni mtu ambaye anaongoza kwa kufanya vizuri sana kwenye mchezo mzima wa ngumi, na Watanzania wamekwenda kumsapoti, na uwepo wa Watanzania ukumbini wanaamini kwamba Mwakinyo anapata ubingwa. So wapenzi wa ngumi na Watanzania kwa pamoja, dua pekee zipo kwa Mwakinyo. Ya design kama anamwombea Mwakinyo aweze kuibuka mshindi katika mpambano hapa. So ya kwako ni yapi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na lolote ambalo unaweza kuongea kuhusiana na mpambano huu, unaweza kuongea neno gani ambalo unaweza kusema kwamba linaweza likampa motisha Mwakinyo aweze kufanya vizuri, au unaweza kuwa na utabiri gani kulingana na mtu ambaye Mwakinyo anaweza kupigana naye? Fanya kama unaongea lolote au unaangusha comment yako kwa chini hivi kuhusiana na mtanange huo, alafu tutapita na comment yako. Nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujasubscribe usibaki nyuma, bonyeza button nyekundu hapo ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu bonyeza alama kengele. Hii ni Nyundo TV, thanks for listening.